Kwa jinsi yoyote alivyo, wala usijihukumu kwamba mimi sijui nikoje, sijui na muonekano gani. Yeye Yesu ni hivyo hivyo, mtu anakupenda. Tena Biblia nimeipenda, amejichambua. Yesu anasema yeye hakuja kwa wazima, amekuja kwa wagonjwa. Kwa hiyo mgonjwa ni mimi jioni ya leo na wewe kijana wangu mahali hapa. Na ndio maana tumekuletea hizi habari ili kwa yeye na wewe ufanyike kuwa na afya njema. Kwa yeye Yesu wewe ufanyike kuwa nuru, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu. Na yeye akishaingia ndani mwako, akikuakisi vizuri, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo ni wewe juu yako jioni ya leo. Je, maneno yanakuelewa? Unaona yana maana haya maneno? Basi turuhusu tukupe, tuna nini wanaita? Tuna sala yetu fupi inaitwa sala ya toba. Unaonaje kama tukikushirikisha jioni ya leo? Hapa tulipo sasa hivi dakika hii. Hapa utashukuru. Sasa kwa kumheshimu Mungu kijana wangu. Kwa hiyo inamisha tu kichwa chako afu ufumbe macho. Alafu fuatisha haya maneno nitakayokuwa naongea. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa neema na huruma zako ambazo umenipatia jioni ya leo kukusikia kupitia watumishi wako hapa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya pendo lako sana. Majira haya ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha mwana wa pendo lako. Asante Bwana Yesu kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya, kunitoa katika dhambi, kunihamisha huko, kunitoa kunako giza na kuniingiza kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa wema na fadhili zako. Kaa kimya nikuombee. Baba, katika jina la Yesu namuinua kijana mikononi mwako. Asante kwa majina yake, asante kwa neema na rehema ambazo umeziachilia jioni ya leo. Ninaomba Mungu uendelee kumfanya kichwa na wala si mkia, endelea kumpa neema na kibali mahali pake pa kazi, na kama hana kazi Baba, ninaomba ukampe kazi. Kama hana maisha anayofurahia, ninaomba Mungu ukampe maisha anayofurahia, mpe maisha anayoyataka katika jina la Yesu, ambayo kwa hayo maisha utatukuzwa wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anavyotaja hai. Ninang'oa kila ufalme uliotangulia kufanya ila kufitinisha maisha yake. Ninapandikiza pendo la Baba mbinguni, ukampe neema ya kusonga mbele, kibali chako mahali pa kazi, mahali pa maisha anapoishi, mahali pa wakuu wake wa kazi. Mungu, ninaomba uweza na nguvu zako vikamwatamie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa giza kwenye moyo wake, ninaachilia nuru yako Mungu kaendelea kuchanua ndani yake na kumfanya kuwa na amani katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo anavyotaja hai. Kila mishale ya ibilisi haitafanikiwa, kila ila za adui hazitafanikiwa, roho za upinzani, roho za mpinga Kristo hazitafanikiwa kwenye maisha yake. Natangaza uzima na neema kubwa kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo anavyotaja hai. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zako. Endelea kumtunza na kumtetea yeye na wazazi wake, yeye na ndugu zake, yeye na familia yake. Mungu, tunaweka mikononi mwako, waone neema na